Alikuwa na meno ya chuma
Makubwa sana.
tena yalikuwa ni makubwa sana.
Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki yake,
Endelea. Kwa hivyo akikula anakanyaga mabaki kwa miguu yake. Endelea.
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Ehe. Kwa hivyo kuna wanyama watatu waliokuwa Danieli amewaona hapo mwanzo. Alipomuone akaona hawezi kumfananisha na wanyama duniani, kwa maana yule aliyekuwa amemuona wa kwanza alifanana na simba, wa pili alifanana na chui, wa tatu wa pili alikuwa anafanana na dubu, wa tatu na chui, lakini wa nne wanyama duniani akakosa mnyama anayeweza kumfananisha naye Kwa hivyo ndio huyu ndio mnyama wa kwanza ni huyu, wa pili ni huyu, wa tatu ni huyu, wa nne ni huyu.
Alifanana na dubu. Kabisa.
Unaona, wa nne alikuwa ni wa kutisha. Endelea.
Inaendelea kusema hivi, naye alikuwa na pembe 10.
Hey. Haya, nirudishie mnyama yule wa nne. Ati huyo wa nne alikuwa na pembe ngapi?
10.
Alikuwa na pembe ngapi?
10.
Alafu
Nikaziangalia sana pembe zake,
hata wewe angalia, huyo ni Danieli. Danieli aliangalia sana pembe za huyu mnyama, akaonaje?
na tazama, pembe nyingine ikazuka kati kati yao.
Ehe. Kwa hivyo kuna kapembe kengine kalizuka kati ya pembe zile 10, alafu hey,
Nayo ilikuwa ndogo,
kwa hivyo haka kapembe kalikuwa ni kadogo, alafu
ambayo pembe
hey,
mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Unaona, kuna haka kapembe kalipoinuka kakang'oa pembe tatu, na zote zilikuwa ngapi?
10.
Kwa hivyo zikabaki ngapi?
7.
Kwa hivyo pembe zikabaki saba. Na hawa, kumbuka tunaongea habari za wafalme Ndio nyinyi ati katika akili zenu hawa munawaita wafalme wenye nguvu duniani, yaani wafalme saba wenye nguvu duniani, yaani nchi saba, nchi saba zenye ufalme mkubwa na ekonomi kubwa duniani, yaani G7, G7, G7.
Kabisa. G7.
Hao ndio wafalme walioonyeshwa hapa katika Danieli. Sasa sikiliza, mnyama wa nne ni nani? 7:23, 7:23, kitabu ni cha Danieli.
7:23, kitabu ni cha Danieli.
Hey, wewe hebu sikiliza, ati dunia
Inasema hivi, akanena hivi, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia kabisa.
aje, ni nani? Unasikia? Kwa hivyo hata kama Tanzania Mama Suluhu anaongoza huko, sio yeye. Kuna ufalme wa nne unaotawala duniani, hata Kasongo. Unaona, akiwa anatawala nchi ya Kenya hana lake.
Kabisa.
Unaona?
Naam.
Hana lake. Hata yeye ako na ajenda, ako na ajenda ambazo anazitimiliza za mfalme wa nne. Sasa huyu mfalme wa nne lengo lake gani? Lengo lake gani? Hebu nisomee katika kitabu ni cha Yohana, Ufunuo wa Yohana. Sasa tunaingia kwenye Pentagon, niwaonyeshe 666 ni nini, na ufalme wa nne utawafanya nyote watu ambao hawapendi kweli ya Mungu kuanguka, kuanguka na kupewa alama ya mnyama.
Naam.
Wengine ukiwauliza, wewe hauoni, si wewe ni mtumishi wa Mungu? Alama ya mnyama ni nini? Atakwambia repent and holiness. Repent and holiness. Yaani hiyo ndio Injili.
Repent and holiness.
Hey, ukimuuliza Ng'ang'a, wewe Ng'ang'a, si uko na kanisa kubwa Nairobi? Hey, Mark of the Beast Yaani 666 ni nini? Anakuambia sisi tunaenda Seattle. Unaona eh?
Wanaenda Seattle.
Huyo ni ng'ang'a. Kwa hivyo sikiliza, hebu soma Ufunuo 13, nataka uanzie mstari wa 4.
Inasema nikaona kimoja cha vichwa vyake.
Hey, Soma mstari wa 6, nafikiri ndio nzuri.
Aya, inasema katika 13:6
Hey, hey,
akafunua kinywa chake
huyu mnyama wa nne, sikiliza lengo lake, anafunua kinywa chake kunena nini?
amtukane Mungu.
Hiyo ni pointi ya kwanza. Kwa hivyo hiyo pointi ushike, ati ufalme wa nne unaotawala dunia hii, na nimetangulia kuwaambia dunia hii itatawaliwa na falme nne peke yake. Ufalme wa kwanza ushatawala, yaani superpower duniani kutawala ulimwengu huu ilikuwa inaitwa Babylon,
Babylon.
the Babylonian Empire, huwa inaongozwa na mfalme anaitwa Nebukadnezar.
Kabisa.
Unaona eh?
Naam.
Na aliongoza ulimwengu huu dunia nzima, ndiye alikuwa superpower. Ufalme wa pili unaitwa Medes and Persians, yaani Waajemi na nani?
Wamedi,
Wamedi na wanani?
Uajemi,
Unaona eh? Ufalme wa tatu kutawala dunia hii ulishatawala na ukapita, unaitwa ufalme wa Greece, yaani Ugiriki ama Uyunani.
Ugiriki
Na ufalme wa nne, sikiliza, ufalme wa nne
ni wa Kirumi.
ni ufalme wa Kirumi. Kirumi ndio unatawala dunia hii tangu Yesu alipozaliwa na mpaka saa hii, na ndio utatawala mpaka Yesu arudi. Wewe unaweza kujiuliza, Rumi ama utawala wa Kirumi unatawala ulimwengu huu aje? Sikiliza, sikiliza vile unatawala. Unaona, hakuna rais duniani anapatikana pasipo utawala wa Kirumi kusema.
Kabisa.
Hakuna mfanyabiashara wa nchi anapata mali ama ana advance, unaona, pasipo kuungwa mkono na utawala huu.
Kabisa.
Huu utawala ni hatari, na ndio fanya watu wote wa Githurai kupokea alama ya mnyama. Kwa hivyo sikiliza, tutakwambia alama ya mnyama ni gani. Tunaenda tu kwa utaratibu. Hebu soma andiko hiyo mstari wa 6 na 7.
Inasema katika Ufunuo ni wa Yohana
Hey, 13:6.
inasema hivi, inasema
Hey,
akafunua kinywa chake amtukane Mungu,
huyu ni ufalme wa nne. Ukafunua kinywa chake, ufanyeje?
kumtukana Mungu
Umtukane Mungu, halafu
na kulitukana jina lake.
jina la nani? Na kama kuna mtu ana swali, mwalimu wangu hapo, ningependa kuwa na kiti cha maswali yeyote afikiria kwamba labda tunasema habari hatuzifahamu, hapo kuna kiti cha maswali, na huu ni mkutano wa amani. Hatuvurugani Unakuja unauliza swali yako, unajibiwa kupitia kwa maandiko.
Kabisa. Naam.
Kwa hiyo huyu mnyama wa nne anamtukana Mungu, na ufalme wa nne ufalme wa Kirumi. Unaona eh?
Naam.
Unamtukana Mungu aje? Unamtukana Mungu aje? Endelea na andiko.
Inaendelea kusema hivi
Hey.
katika Ufunuo ni wa Yohana 13 mstari wake ni wa 6, akafunua kinywa chake amtukane Mungu
Tushaona huyu anamtukana Mungu, hawezi huyu ufalme haujitokezi wenyewe.
na kulitukana jina lake.
Tulia, huu ufalme unapotaka kutukana Mungu haujitokezi. Huu ufalme ulitafuta msichana, ulitafuta mwanamke. Mwalimu wangu na mtumishi, naomba niwekee mwanamke hapa.
Huu ufalme unapotaka kutukana Mungu haujitokezi peke yake, unataka mwanamke, kwa sababu mwanamke atamsaidia kumtukana Mungu. Hebu sikiliza, hebu nisomee Ufunuo wa Yohana 17 anzia mstari wa 3.
Inasema, akanichukua katika roho hata jangwani.
Huyo ni Yohana wa Patmo, akaonyeshwa sawa na yule aliyeonyeshwa Danieli. Haya, Yohana akachukuliwa katika roho akapelekwa hata jangwani, akaona.
Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Hey, hebu sikiliza, ati huyu Yohana akaona mwanamke, na nimewaambia huyu mnyama hawezi kumtukana Mungu peke yake, hapana. Alitafuta msichana, yaani mwanamke, akamwambia wewe mwanamke, wewe ndio utanisaidia kumtukana Mungu. Unaona eh?
Naam,
Na hii kumbuka, tuliambiwa ni mifano.
mfano
Akachukuliwa katika roho, akaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, na huyu mwanamke amewakula watu wa Githurai, amewamaliza. Hebu sikilizeni. Ehe.
mwenye kujaa majina ya makufuru,
Huyu mnyama amejaa majina ya makufuru na nini?
mwenye vichwa saba na pembe 10.
Hebu angalia hii, hatujachora vituko zetu ama Illuminati. Huyu mnyama ako na vichwa saba, ako na vichwa saba na juu yake amebeba mwanamke. Hebu endelea.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Ehe. Yaani huyu mwanamke havaangi nguo ingine, hawezi kuvaa black. Unaona eh?
naam,
Afadhali wewe umesimama hapo unaweza kuvaa jeans na black na yellow, lakini huyu mwanamke havaangi yellow na havaangi black. Tutawaambia ni kwa nini. Anavaa nini? Anavaa nguo ya zambarau, yaani ya purple, alafu na anavaa nini?
na nyekundu nyekundu.
Anavaa nguo nyekundu, nyekundu. Na ukitaka kujua kwa nini anavaa nyekundu kwa muda wako, enda usome kitabu kinaitwa Isaya 1 mstari wa 18. Yaani huyu amejaa dhambi huyu. Hebu sikiliza, hebu endelea.
Inaendelea kusema hivi na katika inasema
Hey! Hey!
amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani
Huyu mwanamke sio masikini, sikilizeni. Huyu mwanamke sio masikini, sio masikini. Anavaa nguo ambazo ni za kifalme, na tena amepambwa kwa dhahabu na nini na lulu na kitu cha thamani na nini nyingine.
na lulu, kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Sikiliza, huyu mwanamke ukimwangalia kwa mkono wake, na ndio maana nikasema mkaribie ili muone vizuri. Huyu mwanamke katika mkono wake, yaani kwenye kiganja, amebeba kikombe, na hiki kikombe hakina juice. Hiki kikombe hakiuzi uji ama hakina uji, wala sio maji kimebeba. Hebu sikiliza, kiko na nini?
kilichojaa na machukizo na machafu ya usherati wake,
Ati hiki kikombe kimejaa machafu na nini?
kimejaa machafu.
Yaani machukizo na machafu ya uasherati ya huyu mwanamke. Oh, kwa hivyo huyu mwanamke kwanza ni muasherati, kwanza ni muasherati. Hey, kwanza ni muasherati. Naangalia muda. Huyu mwanamke ni muasherati, na akifanya uasherati, yani akifanya ukahaba, ule uchafu atakao upata baada ya kufanya ukahaba, anauweka kwa hiki kikombe, alafu anawapea nyinyi watu wa Githurai mkunywe hiyo uchafu. Unaweza kuniambia huo uchafu uko namna gani? Na nawaambia mumekunywa, nitawathibitishia, nitawahakikishia mumekunywa katika mvinyo wa ghadhabu, ama mvinyo unaotokana na ukahaba na uasherati wa huyu mama.
Naam.
Mtu huitwa muasherati kwa nini? 16:44, yaani 16 verse 44. Kitabu ni cha Ezekieli. Hebu soma andiko hiyo
16:44, kitabu ni cha Ezekieli.
na unifuatilie kwa makini. Hapa nitawaambia the mark of the beast ni nini, na kama umeipokea, kwa sababu ufalme wa nne na serikali za dunia zinawaandalia kuwekwa alama ya mnyama, na hatuyuko mbali, hivyo utafikiria tuko mbali. Kwa hivyo sikiliza, huu ni ujumbe wa kukufaa wewe.
Nasema, tazama, kila mtu atumiaye methali.
Hey, tazama, soma 32, nafikiri hapo ndio tutaanza.
32 inasema, katika 32 inasema hivi:
Hey, mke wa mtu huyu mwanamke kwa nini anaitwa kahaba ama muasherati? Ni kwa nini?
mke wa mtu
Mke wa mtu afanye, mke wa mtu azinie.
azinie, akaribisha wageni badala ya mumewe.
Hey, unaona eh? Kwa hivyo ndio mwanamke aitwe kahaba. Na wacheni niwaambie, ndani ya Biblia mzima hautaona mwanamume anaitwa kahaba. Na unishike vizuri, sijasema wanaume wanaoenda kulala na wanawake ambao sio wao hawafanyi dhambi, wanazini kweli kweli, lakini ndani ya Biblia hautapata mwanaume anaitwa kahaba. Mwanamke anaitwa kahaba kwa nini? Anakaribisha mgeni, yaani mume mwingine badala ya nani?
Mume wake.
Badala ya mume wake. Na hii kumbukeni, tulisema ni mifano. Sasa tumetoka katika mfano tuingie kwa kiroho. Huyo mwanamke maana yake nani? Waefeso 5:25.
Waefeso 5:25 inasema hivi.
Soma na uchangamke mwalimu wangu.
Waefeso 5:25 inasema hivi.
Hey.
Waefeso 5:25 inasema, enyi waume wapendeni wake zenu
Hey. Inasemaje? Enyi waume wapendeni wake zenyu alivyo.
kama Kristo naye alivyopenda kanisa.
Unaona eh?
Naam.
Kwa hivyo hebu soma 32.
32 inasema, siri hiyo, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Hey. Ni kubwa. Kwa hivyo mwanamke maana yake ama ni mfano wa nani?
Kanisa.
Na mwanaume analipresent nani katika unabii wa Biblia?
Kristo.
Kwa hivyo huyu mwanamke huyu sio mwanamke huyu. Hili ni kanisa linaloongoza ufalme ama serikali, na hili tuliona mnyama huyu ama ufalme huyu wa nne ni ufalme wa Kirumi. Kwa hivyo hili ni kanisa la Kirumi na limeitwa kanisa kahaba, na hatuogopi kulisema. Kanisa la Kirumi nyinyi mnalihitaji, mwalimu wangu?
Naam.
Kanisa la Kirumi watu wa Githurai wanalihitaji.
Kahaba.
Hey, inaitwa kanisa kahaba, lakini ni kanisa Katoliki, yaani ni kanisa la Kirumi. Hebu sikilizeni, unafikiria ati tunataja habari ambazo hazieleweki. Wewe sikilizeni, hili ni kanisa kahaba, hili ni kanisa kahaba. Mtu anaitwa kahaba kwa sababu kwa nani? Kwa mume wake. Yaani kanisa hili limeacha mafundisho ya Yesu, limechukua mapokeo kutoka tu kwa wanadamu.
Naam.
Na kisha hebu soma. Hey, nasikia hizi microphones zinasumbua kwa sababu ya microphone ya betri. Hebu soma 17 mstari wa 5 ili tuweze kusummarize tunapoendelea kujua habari hizo. Hebu soma andiko hiyo.
Ufunuo ni Yohana.
Usikie. Yaani huyu mwanamke ako na watoto, ako na watoto. Anaitwaje? Hebu soma andiko hiyo.
Inasema hivi, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Na katika alikuwa na nini? Gani? Mama. Kwa hivyo huyu mwanamke Ni kahaba na anaitwa ni mama wa makahaba
wote na machukizo ya nchi.
Unaona eh? Kwa hivyo huyu ndiye mama wa makahaba wote duniani.
Naam.
Na hatuzungumze hawa makahaba unawaona hapa, hapana. Ni kanisa na watoto wake waliochukua mafundisho yake ambayo haipatikani ndani ya Biblia.
Kabisa.
Na huyu ndiye ataweka alama ya mnyama. Si unasikia ameitwa mama wa nini?
Wa makahaba.
Tena ameitwa Babeli Babeli Hebu soma 14 mstari wa 6 ama wa 7 ama soma wa 8, kitabu ni cha Ufunuo.
mkuu. mkuu.
Hapo hapo.
Inasema, kisha mwingine malaika wa pili Akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa.
akasemaje? Kwa hivyo huyu ni Babeli, huyu mwanamke ni Babeli na hii ni kanisa ambalo linaitwa kanisa Katoliki na liko na watoto wake.
wa mwisho,
Kwa hivyo hebu sikilizeni sasa, naingia kwenye Pentagon, yaani kwa makanisa mnayowapenda, sikiliza, hebu sikiliza, hebu sikilizeni. Makanisa yote ambayo yako na mafundisho sawa sawa na ya Kirumi ama ya kanisa Katoliki, na yanasema ama mafundisho hayo tukiyatafuta kwa Biblia hayapo, hao ni watoto wake Na kama utapatikana hapo, kama utapatikana ukiwa mtoto wake, hebu sikiliza kile kitakachofanyika.
kabisa.
Hebu soma kile kitakachofanyika hapo katika kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana, hapo hapo usome mstari wa 10.
Usisema, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu.
Hey, Mungu akikasirika anapata ghadhabu, na wewe ukipatikana mtoto hapa, nani tutawaambia mafundisho ambayo kanisa Katoliki inapeana na watoto wake wanapeana, tutawaambia. Kwa hivyo muwe tayari.
Inasema katika 14:10 Ufunuo wa Yohana, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu.
Hey. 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 na nini? Alafu mwisho wake, alafu Kwa hivyo sikilizeni. Kwa hivyo yeyote atakayepatikana Babeli, maana kanisa hilo linaitwa Babeli, na Babeli iko na watoto wake. Haya makanisa yamejaa huku huku katika Githurai, yaani ukienda huku kuna kanisa, ukienda huku kuna ingine, wote yanajiitanisha na Yesu. Lakini ukipatikana ukiwa Babeli, yaani makanisa haya yaliyoanguka na ambayo yamechukua mafundisho wametoa katika kikombe hiki, kikombe cha huyu mwanamke, yaani kanisa Katoliki, mafundisho ambayo yako hapa ambayo hayako katika Biblia, utachomwa katika moto wa kiberiti. Na sio mimi nasema, ni Mungu mwenyewe. Tunaanza sasa kupambanua hayo mafundisho ni gani. Ya kwanza, mwalimu wangu, hebu chukua kitabu cha kanisa ya mama yao, yaani Katoliki, hicho kitabu kidogo.
Naam.
Naenda tu kwa haraka, lakini mtu ana swali anaketi anauliza.
Katekisimu ya maswali na majibu Inayotokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
inayotokana na nini? Soma ukurasa wa 18.
Ukurasa ni wa 18.
Ehe.
Wanasema mada ikiwa ni Utatu Mtakatifu katika imani ya Kikristo.
Yaani, hebu sikilizeni, ikiwa hapa kuna mtu anaamini Utatu Mtakatifu, hiyo ni hatari. Nasikia eh?
Naam.
Maana Utatu Mtakatifu ndani ya Biblia ukiangalia hata na torch hautaupata Kwa hivyo napeana tu Mafundisho hapa yanapatikana hapa, lakini ukiangalia kwa Biblia hakuna.
kabisa. Naam.
Ya kwanza ya kuamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho ni Mungu. Hiyo ukitafuta kwa Biblia hakuna. Hebu tusafishe hiyo. Mungu wetu ni nani? Ni Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho, ama Mungu wetu ni nani? Wakorintho wa kwanza 8, hebu soma mstari wa 6.
Inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba,
Mungu ni nani? Aliye sio Baba, Mwana na Roho.
aliye Baba.
Haya, funika hapo, enda ukurasa wa 35. Yaani haya ni mafundisho kanisa lote ambalo limeweka utatu na linaamini na linaendelea kufundisha washiriki wake kwamba kuna Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mafundisho hayo mumetoa hapa, na huyu ameitwa mama wa makahaba, yaani ameitwa Babeli mkuu, na mwisho wake ni kuchoma moto. Hebu soma andiko hiyo
Katika 30
katika kitabu cha
tunampenda sana Maria.
Wote wanaomwadhimisha Maria kuwa ni mwombezi. Wote wanaomwadhimisha Maria kuwa ni muombezi. Hebu soma hapo mahali anasema ni muombezi.
Inasema
Niende kwa haraka. Naona
kuweka picha yake Bikira Maria karibu na kitanda chako kutakukumbusha umuombe kila unapokwenda kulala na uamkapo.
utakukumbusha ati wewe unapoweka picha ya Bikira Maria, hebu niwekee hiyo picha kama itapatikana. Ati wewe unapoweka picha ya Bikira Maria karibu na kitanda chako, ati hiyo picha itakukumbusha wewe umuombe Maria. Halafu
Inaendelea kusema atakuwa pamoja nawe
wewe Maria atakuwa pamoja nawe.
na kukulinda.
Ati Maria atafanyaje?
Atakuwa pamoja nawe na kukulinda.
Halafu hey,
Inaendelea kusema atakuombea kwa Yesu.
hebu sikiliza, wewe sikiliza, wote wanaomuadhimisha na kumchukua Maria kuwa ni muombezi wao, na wengine kufanya machukizo zaidi, hata kupiga magoti juu ya sanamu yake ama mbele ya sanamu yake, wote wanaona. Na tumesema na tumesoma katika kitabu ati mwisho wao ni kuchomwa moto wa kiberiti. Kwa nini?
Naam.
Kwani muombezi wetu ni wewe Mungu, tuambie muombezi wetu ni nani? Ni Maria ama ni nani? Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa kwanza. Hebu soma andiko hiyo.
Waraka wa kwanza wa Yohana inasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya
2 mstari wa kwanza. Hey, watoto wangu wadogo nawaandikia haya,
ili kwamba msitende dhambi.
lakini
Na kama mtu akitenda dhambi,
na kama mtu akitenda dhambi,
tunaye mwombezi kwa Baba, tunaye mwombezi kwa Baba, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, Yesu Kristo mwenye haki.
ati nani? Nani? Kwa hivyo ukiangalia kwa kitabu cha kanisa la Kirumi wanasema muombezi ni nani?
Maria,
Na Yesu ama Biblia inatuambia muombezi ni nani?
Yesu Kristo mwenye haki
Unaona eh? Ndio Biblia ikatangulia kusema kanisa hilo linafanya ukahaba, yaani linatoka kwa mume wake, yaani mafundisho ya Yesu linachukua mafundisho ya wanadamu.
kabisa.
Unaona eh?
Naam,
Na wacheni hapa mbele tunapoelekea, watu wote watamuadhimisha Maria na wataadhimisha kanisa Katoliki na mafundisho yake. Wacha niingie sasa ya mwisho, na hapa ndio tunamalizia. Hebu soma katika ukurasa wa 135. Katika
Ukurasa wa 135, katekisimu ya maswali inayotokana na kanisa ya Katoliki
haya ni mafundisho ambayo hayapatikani kwa Biblia, lakini makanisani yamejaa. Hebu sikilizeni.
inasema hivi: amri ya tatu,
Hey, amri ya tatu.
iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Sikilizeni, ukienda kwa Biblia yako upate amri ya tatu inasema namna hiyo, wewe kuja, yaani ukuje tu uchukue hizi vyombo, hata na sisi tutaungana na wewe tuende tukahubiri hivyo. Ati amri ya tatu inasema hivyo. Ndani ya Biblia hakuna amri ya tatu inasema hivyo. Ati hebu rudia andiko hiyo
Amri ya tatu, iweke kitakatifu siku ya Mungu.
ya kanisa Katoliki. Unasikia?
Kabisa.
Ati hiyo ndio amri ya tatu kwa mujibu wa kanisa gani?
Ya Katoliki.
Amri ya tatu ya Biblia nafikiri ya 6.
Kutoka tatu Ya saba inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Hiyo mstari wa 7. Hey. Hiyo ndio amri ya tatu ya Mungu. Usitaje jina la nani?
Usilitaje jina la Bwana Mungu wako.
Unasikia eh? Amri ya pili ya Mungu, nataka unisomee Kutoka 20 mstari wa 5.
Amri ya pili inasema, mstari wake ni wa 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Amri ya pili. Hey. Wa 4, asante. Ati amri ya pili ya Mungu ni usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ya kuchonga.
Hebu fungua Katoliki.
Inasema
Uniambie amri ya pili kwa mujibu ni gani?
amri ya pili yao inasema usilitaje bure jina la Mungu.
Hey. Unaona eh? Kwa hivyo amri ya pili ya Mungu, amri ya pili ya Mungu wameondoa, yani wameifuta kabisa kwenye ukurasa, yani kwenye uso wa dunia ya kanisa yao.
Kabisa.
Yani mwanadamu wa kufa ama wanadamu wa kufa wanachukua amri ya Mungu iliyoandikwa na kidole cha Mungu, wanaichukua na wanafuta kwenye ramani ya dunia hii. Wewe unafikiri Yesu anaposema ya kwamba ni mama wa makahaba, na walifanya hivyo kwa nini? Ili wachonge sanamu. Unaona eh?
Naam,
Ukisoma kwa katekisimu hiyo kubwa ukurasa wa 87 wanasema katika mtaguso sijui wanikia mwaka gani, ati waliruhusu na wakaifanya halali ibada ya nini?
Ya sanamu.
Unaona eh? Walikubali ibada ya sanamu, na kwa sababu hawangekubali amri ya Mungu ikikataza, ikabidi waifute kabisa. Sasa tuende kwenye pointi. Amri ya tatu ni usitaje jina la Mungu bure. Amri ya nne kwa Biblia, hebu soma Kutoka 20 mstari wa 8.
Kutoka 20 mstari wake ni wa 8.
Hey!
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Siku sita,
Siku sita fanya kazi. Inasema siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
alafu hey. Asante. Unaona, kwa hivyo amri ya Mungu, Mungu anasema tuikumbuke siku ya Sabato tuitakase. Hebu enda kwa Katoliki, kwa sababu alisema ya pili ikawa hamuna. Kwa hivyo amri yao ya nne itakuwa ni ya tatu. Sasa tukitaka kujua ya nne tutasoma ya tano kwao, inasemaje?
Ya nne kwao inasema,
Ya tatu kwao, samahani,
ya tatu inasema iweke kitakatifu siku ya Mungu.
kwao, yaani kwao hiyo ni amri ya nne, lakini bado imefanyiwa ukarabati.
Kabisa.
Hebu tusikie ukarabati huo katika
Inasema katika agano,
135.
inasema katika agano la kale
Alafu
kwa mwanadamu, kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba.
alivyofanya nini? Alafu
Ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
ya mwanadamu kufanyaje?
Katika Agano Jipya, siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili.
Ndiyo. Haya, simama. Unasikia haya maneno yakipatikana ndani ya Biblia, ukuje tu na andiko kama hiyo, sisi tunafunga milango na tunawaunga, yaani tunakuja nyuma yenu. Kile tutakachofundisha ama kile mtakachofundisha, sisi ndio tutakuwa watu wa mikono. Lakini kweli kweli hayo maneno ni ya uongo na ndani ya Biblia hayapatikani kwamba siku ya Mungu ilibadilishwa. Hakuna na haijawahi tokea wala haitawahi tokea, haitawahi tokea. Wao walibadilisha wao, na usifikirie Mungu hakujua, alikuwa anajua utawala wa nne, yaani ufalme wa nne wa Kirumi utakapofungua kanisa watabadilisha amri ya Mungu. Wewe Mungu ulijua watabadilisha, ndio au hapana? 7:25 kitabu cha Danieli.
7:25 kitabu ni cha Danieli.
Na hapo ndio naingia kwenye Pentagon. Alafu nitakamilisha fundisho langu la siku ya leo.
Kitabu ni cha Danieli 7
Hey, 25.
inasema hivi, 7:25 inasema hivi, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Naye alafu huu ufalme wa Kirumi ndio ulimuua Yesu, ndio uliwaua wanafunzi wote wa Yesu. Unaona eh?
Naam,
Hebu sikiliza, wakamchemusha mtu anaitwa Yohana wa Patmo kwa mafuta inayochemuka, yaani mafuta inachemuka, wakamweka hapo ndani achemuke akufe. Unaona eh?
naam,
Wakamsulubisha Stefano, I mean mtu anaitwa Petro, Simon Peter, wakamsulubisha kichwa chini, miguu juu. Unaona eh? Mtu anaitwa Yakobo wakamkata kwa misumeno. Mtu anaitwa Paulo akakatwa. Unaona eh? Paulo alikatwa kichwa kwa shoka.
kwa kichwa.
Ni ufalme huo. Ufalme wa nne, Danieli alipouona aliona ni ufalme mbaya, na ulipochukua kanisa akaona kweli kweli kanisa hilo litawaangamiza watu wengi. Kumbe Mungu alikuwa ashaona. Hebu rudia andiko hilo.
Inasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Yaani kanisa hilo likisimama litanena maneno kinyume cha Mungu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Ukisikia kudhoofisha, yaani ni kuwaua watu wa Mungu na kuwaangamiza na kuwatesa.
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Unaona eh? Kwa hiyo Mungu alikuwa ashaona kwamba ufalme huo na kanisa Katoliki litabadilisha majira na sheria.
Na sheria.
Unasikia eh?
Naam.
Sasa sheria ilibadilishwa, tumeona katika kitabu ni cha Danieli, na kwa kitabu chao wakathibitisha, walibadilisha amri ya nne inayosema watu wakumbuke siku ya Sabato waitakase. Kwa hivyo walibadilisha, na walipobadilisha walitimiza unabii wa Danieli 7:25. Lakini je, wewe Yesu una siku yako ama utakatifu wa siku ya Sabato unaweza kubadilishwa na mwanadamu? 7:9. Hebu soma kitabu kinaitwa 4:9 Waibrania tusikie.
Waebrania 4 mstari wake ni wa 9. Inasema hivi, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Basi nini? Mungu anajua haiwezi badilishwa, imesalia raha hiyo mpaka mwisho. Na wacheni niwaambie kuhusu 666 hii dunia na mimi nawaambia mapema, sio unabii wangu natoa, Mimi sio nabii, lakini nimesoma unabii wa Biblia. Mahali tunapoelekea ulimwengu mzima na taifa hili la Kenya, kama mtamrudisha Kasongo, mimi sijui. Mkishamrudisha na ama yule atakayewekwa ataweka, na sio yeye peke yake, hata Suluhu ataweka. Na kama utakuwa hai, mimi naomba utanikumbuka, na nawaambia kweli, utanikumbuka. Kuna sheria itakayopitishwa ulimwenguni, na sheria hiyo inaitwa National Sunday Law. Unaona eh? Na imeshaanzishwa huko Marekani, umeanza. Yaani ikiwa wewe unaweza kufikiria tu ati mimi ninaota, ninazungumza habari ambazo hazieleweki. Hapana, ninajua na nina udhibitisho wa kile ninachokisema kwamba inaitwa liberty of conscience threatened. Umesikia eh?
Naam.
At liberty of what? Of conscience threatened. Unaona eh? Ukiwa na swali unaketi hapo utajibiwa. Kama uko na swali keti hapo.
Machozi ya mamba hiyo.
Oh. Kwa hivyo National Sunday Law itawekwa na kila mtu atalazimika, kila mtu atalazimika kuingia katika ibada hiyo.
Naam.
Unaona eh?
Naam.
Na watu wote watakaokubaliana na sheria ya Roma, yaani sheria ya namna atakuwa amepokea alama ya mnyama.
Alama mnyama.
Uruke juu, uanguke chini, upende usipende, hiyo ndio ukweli na ukweli hakika. Kwa hivyo watu wa Mungu kweli kweli watawatii wanadamu ama watamtii Mungu? Watamtii Mungu ama watamtii Mungu? Watamtii Mungu, watamtii Mungu ama watawatii wanadamu? Mungu kweli watamtii Mungu, na hiyo nawahakikishia. Hebu sikilizeni hii mambo mnaona ambayo inaandaliwa saa hii, ati sijui SHA, sijui mnaambiwa muende murejista upya ukienda kupiga kura, yani kurejista kuwa mpigaji wa kura. Saa hii naona wanafanya eye scanning.
Chukua macho,
Wewe na akili zako, ati kwa sababu unapenda Kasongo nyumbani, unaenda unapeleka macho yako kwenye skana, ati unarejista kuwa mpiga kura. Fikiria mara mbili. Wengine waliletewa Worldcoin, ati wanapewa 6,000. Unaenda na akili zako unapeana macho, unaskaniwa.
unapewa 7,000.
Hebu sikiliza wewe na utumie akili zako. Hebu mwalimu wangu, Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 34.
Naam. Wakorintho ni wa kwanza 4 mstari wake ni wa 4.
Kweli 34
Oh, 34, samahani mwalimu.
mstari wake ni huo. Naomba kama unanisikiliza, maana nataka kuhitimisha sasa, maana tumeanza kuchelewa.
Naam.
Hebu sikilizeni. Mungu amekupa akili na amekupa nafasi ya kusoma maandiko ya Mungu. Usirukaruke tu, wewe tumia akili zako vizuri, na chochote ambacho kinachofundishwa wewe uko na hekima ya kujua hawa watu wanaongea kweli ama ni porojo. Unaona eh?
Naam.
Lakini nitasoma andiko, hatujakuja na porojo. Na injili hii sio ya watu wengi, na vile tumesoma maandiko hapo na vile tumesoma Biblia hii, wacheni niwaambie, tungependa kudanganya watu. Wewe unafikiri tungeshindwa?
Hatuwezi.
Yaani ni maandiko tu hayo tungeyachukua tuyapindue na tuanze kudanganya watu, na tuweke muziki hapa. Hawa wanawake ambao unaona wametulia huku, hawa wanawake ambao unaona wametulia huku, hapa nikiweka muziki hapa na tuanze kurukaruka hapa,
Ndidi mziki wa msisimuko
yaani utaona hapa roundabout yote imejaa magari, yaani ni jam, kwa sababu watu wanatoka huko wanakuja kusikiliza midundo.
hadi unarudia ufumbi.
Lakini ujumbe kama huu ambao ni wa kuokoa wanadamu wa Githurai, wanasikia tu, huyo sio mchungaji wangu, huyo ni kijana tu ambaye hata haeleweki, huyo kijana hata hana suti. Wewe wacha nikuambie, hao watu mnaowategemea, hao watu ambao mnawategemea, hao watu ambao mnawategemea kwamba wanawaongoza. Hebu sikiliza 56 mstari wa 10. Wale watu mnaowatambuza, hebu kwanza soma lile andiko nilikupa, isije nikaenda mbali.
Wakorintho ni wa kwanza
14:34.
14:34 inasema,
Na kama ndugu yangu uko na swali pia unaruhusiwa kukuuliza pia. Haya, njoo. Unasema hatujui kufundisha, lakini wewe ukipewa mic sijui kama unaweza toa mafungu matano. Na unasema hatujui kufundisha. Njoo chukua microphone upeane maandiko matano tukutambue, ama utuambie mwanamke huyo ni nani. Kwa maandiko. Sije tu ukasema hebu soma andiko hiyo
wanawake na wanyamazi.
15:34, samahani.
15:34 kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza. Tumieni akili
Hebu sikiliza, nilitangulia kusema watu watumie akili jinsi inavyofanya nini.
kama ipasavyo,
Unaona eh? Kwa hivyo hii mambo na tutawaambia na tunawaambia tena, hawa wafalme wa nchi mnafanya tu kuandaliwa, na tunashukuru kwa wale ambao wanachukua, yani wanaandika mafungu. Hii mambo hata sisi hatujaanza kufundisha saa hii, na haya mafungu hauwezi kuyashika yote kwa kichwa. Kwa hivyo tunawaomba tu mnapokuwa katika mikutano hii, njoo na kalamu ama hata simu yako, andika haya mafungu, enda usome nyumbani, ukarudie, ukajiulize, je, huyo kijana mambo alivyokuwa anasema ni ya kweli? Soma. Unaona eh? Usije ukafikiria ati ni mambo yetu tu tunasoma. Hapana.
wachunguze maandiko
Chunguze, niwachunguze maandiko, kwa sababu hapo kwenye maandiko ndio wokovu unapatikana.
kabisa
Sasa nilikuwa nawaambia kwamba hii dunia iko na ajenda zake, na wacheni niwaambie, unaona hii 2030 hii 2030 kuna mambo mengi ambayo yamepangiwa dunia hii, na sio dunia peke yake, yaani sio nchi ya Kenya peke yake, ni ulimwengu mzima.
kabisa
Unaona eh? Na ndio maana tunaendelea kuwasihi, ikiwa wewe unapenda Mungu, anza kujiandaa mapema na usikimbilie mambo ambayo serikali inatoa. Hii serikali sio ya kutegemewa. Hey, sio ya kutegemewa. Wewe ishi vizuri, kula vizuri, hautapata magonjwa.
kabisa,
Lakini ukisikia ati kumepatikana corona, enda mkadungwe, wewe unakimbia hapo unadungwa. Wewe na kutahadharisha mapema. Yaani watu wote waliodungwa sindano ya corona nawaambia mapema, muanze kujipanga, muanze kujipanga.
watumie akili
Na kama inawezekana, wewe piga magoti, omba Mungu akusaidie. Hizi ajenda zitakapokuja kupitishwa, uwe mojawapo wa kuelewa ni nini na uwe katika sehemu ya Mungu.
kabisa.
Namalizia. Kwa hivyo utakatifu wa siku ya Sabato bado umebaki. Mungu mmoja ni Mungu aitwaye Baba. Yesu ni mwana wa Mungu. Imani yetu ni kuamini kuna Mungu mmoja aliye Baba, ako na mwanawe anaitwa Yesu Kristo, na huyo Baba amempa mwanawe Roho wake.
Yesu Kristo.
Hiyo ndio imani yetu, hiyo ndio imani ya Biblia. Unaona eh?
Naam, naam.
Unaona eh? Na kwa sababu hiyo tunawaomba. Na sasa hili ndio andiko la mwisho, 18 mstari wa 4, anzia mstari wa 3 ama sema 4, Ufunuo wa Yohana. Alafu sasa nataka nizungumze na watu wawili watatu ambao labda wangekuwa na maswali. Naona watu ambao walikuwa hawatulii katika mafundisho.
Inasema Katika 18 mstari wake ni wa 4, Ufunuo wa Yohana.
Inasemaje? Sasa sikilizeni. Tushawaambia kuna makanisa yaliyoanguka na mama yao ni Katoliki, ni kanisa Katoliki, na kama kuna makatoliki ama padri ama yeyote ambaye anafikiria tunaongea uongo ama anaazimia ama anasema moyoni, hawa watu wamefundisha kinyume na Biblia. Anaketi tu hapo, kuna viti, halafu tunamjibu maswali.
Kabisa.
Kwa hivyo hebu soma andiko hiyo.
Inasema katika 18:4 Ufunuo wa Yohana.
Hey, hebu soma.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake watu wangu.
Ikisemaje? Enyi, unaona eh? Kwa hivyo watu wanaambiwa watoke Babeli, yaani kutoka kwa madhehebu ambayo yameanguka, watu wanaambiwa watoke. Na kwa hivyo ikiwa uko hapo, hakuna lingine, watu watatoka kwenye madhehebu yaliyoanguka wamrudie Yesu na Mungu mmoja aliye Baba. Na hiyo ndio sauti tunayoileta hapa. Kwa hivyo nimeona mtu ana swali hapo, anaweza kukaribia aulize swali tumjibu. Huo ni muda wa dakika 10, alafu ama 5 tutakuwa ni wenye kufunga na kusoma.
Naam.
Halafu watumishi kwanza nataka kujua ni wangapi wamenielewa ama wamesikiliza na wanafurahia mafundisho ya siku ya leo. Ni wangapi? Naomba tu kwa ishara ya mikono wale ambao wametusikiliza. Asante, asante. Basi ninaomba tu maiki.
Asante sana mchungaji.
Mimi, asante.
Mwalimu.
Mimi kweli ni mwalimu na naitwa Mwalimu Kennedy, yaani Ken.
Haya, niko na swali.
Kabla hujauliza swali, mimi ni Mkristo na ninapenda Biblia.
Naam.
Wewe unaitwa nani?
Mimi ni Mkristo naitwa Jafet.
Jafeth.
Yeah.
Jafeth ni jina linalo pia patikana kwa Biblia. Kwa hivyo wewe ni Mkristo na unapenda Biblia pia.
Naam.
Haya basi, toa kofia. Asante.
Naam.
Mpe maiki.
Haya, niko na swali.
Auliza.
Yawezekana kuwa pesa yawezekana kuwa bado ni chanzo ama sahii kuko na shida sana ya pesa sana, na si tu Kenya, dunia mzima.
Ndio.
Na pesa inatufanya tuingie sana kwa dhambi mingi sana.
Ni kweli.
Yaweza kuwa bado ni chanzo moja yenye itafanya bado tuanguke kwa hiyo mnara wa Babiloni.
Mpe maiki. 6:10, kitabu ni cha Timotheo wa kwanza.
Timotheo ni wa kwanza 6 mstari wake ni wa 10.
Hey.
Kitabu ni cha Timotheo, ni Timotheo wa kwanza 6 mstari wake ni wa 10.
Tunaanzia hapo.
Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha.
Ati.
Maana shina moja,
Yaani sio shida. Nataka usome vizuri. Yaani shina moja la nini?
shina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha.
Ni nini? Yaani the root of all evil ni kupenda pesa. Mtu akipenda pesa, hata kama anapenda Mungu, hata kama anapenda Mungu, lakini akipenda pesa itamfanya kuacha upendo wa Mungu na aingie Babeli, hata kwa kutotaka ama kwa kupenda. Soma tena kitabu kinaitwa 13:16 Ufunuo wa Yohana. Sikiliza,
13:16
sio pesa peke yake itawafanya watu waende Babeli. Na usifikirie ni watu wenye pesa tu ambao wanapatikana Babeli. Hebu sikiliza andiko hiyo.
Inasema, naye awafanya wote
Hey, awafanya wote.
wadogo kwa wakubwa
Hebu sikiliza, yaani wadogo kwa wakubwa.
na matajiri kwa maskini.
Unasikia eh? Ni matajiri peke yake.
Hapana,
Kwa hivyo hata na masikini wanafanyaje?
na walio huru kwa watumwa
Hata walio huru na pia watumwa na nani wengine?
watiwe chapa katika mkono wao wa kuume.
Na ndio hiyo tulikuwa tunafundisha, watatiwa chapa, yani watapewa the mark of the beast 666 ya Babeli. Watumwa walio masikini hata na matajiri wote, watumwa na kila mtu wote watatiwa chapa, wale ambao hawakupenda kweli kama hii ambayo tunaisikiliza hapa ama tunaihubiri hapa. Kwa hivyo hata masikini, sio pesa, sio wenye pesa tu, hata masikini.
Na watafanywa wengine. Sasa nakujibu swali lako kwa muktadha ambao uli nao. Kuna watu watakaokuwa, maana yule hakuna akitia watu chapa, yani ukishapewa mark of the beast, unaona eh? Mtu ambaye atakataa hiyo, na tumesema ni National Sunday Law. Mtu ambaye atakataa kuingia katika ibada ya Wakatoliki, yani ibada ya Jumapili, mtu ambaye atakataa ataambiwa hautauza na hautanunua.
Na kununua.
Unaona eh? Kwa hivyo kama unapenda pesa, unapenda kuuza na kununua, na sheria imewekwa, na wewe ulikuwa unapenda Mungu na pia unapenda pesa, si unaona ni Mungu tu utaweka kando, ndio uruhusiwe kuuza na kununua. Kwa hivyo kupenda fedha kuliko Mungu ndio shina la kila mabaya yote. Mpe maiki, nimekujibu.
Umenijibu mwalimu.
Ah, ubarikiwe sana.
Pia wewe.
Uko na swali lingine? Uko?
Kesho.
Ah, sawa, asante. Mwingine ako?
Hiyo ni swali kulingana na mafundisho ya leo. Kesho.
Asante, ubarikiwe ndugu yangu na Mungu akubariki sana.
Asante.
Asante. Mwingine ako na swali? Swali yoyote ya imani, swali yoyote, sio lazima hiyo. Swali yoyote ya imani. Yaani ni wapi mmewahi enda makanisani mkaambiwa swali, uliza swali? Eh? Ni wapi? Hebu mpe maiki tumsikie. Mpe tu tumsikie. Ni mlevi. Ah, sawa. Mwingine ako na swali?
Machozi ya mamba huku.
Yaani nyinyi watu ambao mko, nyinyi watu ambao hamjalewa.